Right. Ni Jumapili nyingine njema kabisa msikilizaji, ambapo tunakuja katika kipindi hiki cha Swahili Podcast. Unapata kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali, walimu, wanafunzi na vile vile watu wa tabaka mbalimbali. Na bila kupoteza muda tutaingia moja kwa moja hadi kwa mada ya leo. Karibu. Hujambo msikilizaji na karibu katika Swahili Podcast. Mwanzoni mwa wiki hii tulipata habari katika vyombo vya habari anuwai huku Kenya kwamba kule Tanzania mamlaka zimepiga marufuku Kiswahili katika shule za upili. Je, kuna ukweli wowote kuhusu kauli hizo? Na iwapo kuna ukweli kuhusu kauli hizo, je, walimu, wazazi na washikadau wengine wanalichukuliaje swala hili? Ili kulidadavua swala hili zaidi, nilifanikiwa kuzungumza na mwalimu wa Kiswahili kutoka nchi ya Tanzania. Msikilizaji, karibu katika podcast ya leo. Mimi ni Saidi Hamisi. Awali ya yote, karibu mwalimu katika podcast hii yetu ya Kiswahili.
Nashukuru sana Mwalimu Saidi kwa kunipa nafasi hii kushiriki katika mjadala huu muhimu unaohusiana na masuala ya lugha ya Kiswahili, lugha yetu adhimu.
Safi. Ningeomba ujitambulishe kwa wasikilizaji wetu.
Naitwa Mwalimu Goodluck, ni Mtanzania, kwa hiyo ni mwalimu hapa nchini Tanzania na ni mwalimu ambaye ninafundisha masomo ya lugha ya Kiingereza pamoja na lugha yetu ya Kiswahili. Nashukuru sana kuwa katika sehemu ya mjadala huu.
Naam. Kwanza kabisa, kwa faida ya wasikilizaji wetu, ningeomba utuelezee kwa muhtasari mfumo wa elimu ya Tanzania katika viwango mbalimbali na pia sera ya lugha katika viwango hivyo tofauti ikoje hapo nchini Tanzania.
Mfumo wetu wa elimu hapa nchini Tanzania, ukiachilia mbali elimu ya awali ambayo mtoto huweza kusoma kwa miaka 2 au mwaka mmoja, inategemeana pia na wepesi wa mtoto kama unavyojua mabadiliko ya makuzi siku hizi. Baada ya hapo atasoma shule ya msingi ambapo ni miaka 7, kwa maana atasoma darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Na endapo mwanafunzi huyu atafaulu, atafanya vizuri kwenye masomo yake, maanake ataendelea na elimu ya sekondari ambayo atasoma kwa miaka 4, kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, ambayo kwa kimombo au kwa lugha ya Kiingereza tunaita ordinary level education. Baada ya hapo mwanafunzi huyu ataenda tena kusoma elimu ya juu ya sekondari ambayo tunasema ni advanced level education, ambayo atasoma kidato cha tano na kidato cha sita. Hii humchukua takribani miaka 2, na baada ya kuhitimu ataendelea na elimu ya chuo cha kati kwa maana ya college, ikitegemeana na kozi ambayo ataenda kuisoma, labda ni miaka 2, itategemeana ile kozi ambayo ataenda kuisoma. Au pengine wengine huendelea na mafunzo au masomo ya elimu ya chuo kikuu kwa maana ya university, na pia pale inategemeana kwamba kama mtu anaenda kuchukua, kuna mwingine atasoma miaka 3, miaka 5, kuendana na kile kitu ambacho ataenda kubobea katika elimu ya chuo kikuu. Kwa hiyo hiyo kwanza ni kwa upande wa mfumo wetu wa elimu hapa nchini Tanzania. Lakini nikudokezee pia kuna mabadiliko ambayo yatakuja kuhusiana na mfumo wa elimu. Kwa leo nisizungumzie sana hili, lakini kwa sasa hivi mfumo wetu wa elimu ya Tanzania ndio uko hivyo kama nilivyoelezea. Naam, sasa niende kwenye kipengele cha pili cha swali kuhusiana na masuala ya sera ya lugha.
Tanzania ni mojawapo kati ya mataifa ambayo pia yana sera ya lugha kama yalivyo mataifa mengine ulimwenguni, kama hapo nchini Kenya mlivyo na sera ya lugha. Sasa ukiangalia kwenye upande wa sera yetu ya lugha, tukianzia na shule ya msingi, masomo yote mawili kwa maana ya masomo ya Kiingereza au lugha zote mbili kwa maana ya lugha ya Kiingereza pamoja na lugha ya Kiswahili, zote zinapewa nafasi. Kwa sababu kwenye sera ya elimu ya mafunzo na mafunzo inasema kwamba lugha ya taifa ya Kiswahili itatumika kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu na mafunzo, na serikali itaweka utaratibu wa kuwezesha matumizi ya lugha hii kuwa endelevu na yenye ufanisi katika kuwapatia walengwa elimu na mafunzo yenye tija kitaifa na kimataifa. Na pia inasema pia serikali itaendelea na utaratibu wa kuimarisha matumizi ya lugha ya Kiingereza katika kufundishia na kujifunzia katika ngazi zote za elimu na mafunzo. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo serikali imekuwa ikizingatia masuala ya lugha zote hizi mbili, kwa maana ya lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza. Lakini kwa ufafanuzi ni kwamba tukija kwenye shule za misingi kuanzia kwa maana ya darasa la kwanza mpaka darasa la saba, masomo yote hufundishwa kwa lugha ya Kiswahili, kwa maana ya hisabati hufundishwa kwa Kiswahili, kwa maana ya maarifa ya jamii hufundishwa kwa Kiswahili kwa shule za msingi za serikali, isipokuwa zile shule za English medium ambazo tunasema ni shule ambazo zinafundishwa kwa kutumia lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la Kiswahili. Lakini kwa shule za serikali lugha ya Kiswahili hutumika kwenye masomo yote isipokuwa somo la Kiingereza kwenye shule za msingi. Lakini tukija kwenye shule za sekondari kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, sasa pale kuna mabadiliko. Masomo mengine yote hufundishwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo moja la Kiswahili. Kwa hiyo utakuta sasa mwanafunzi anakutana na geography, anakutana na mathematics, anakutana na civics kwa maana ya uraia, anakutana na history kwa maana ya historia. Lakini kule shule ya msingi aliyasoma kwa Kiswahili kama alitoka shule za serikali, sio shule za English medium kama tunavyoziita. Kwa hiyo kwa upande wa sekondari somo moja tu ndio hufundishwa kwa Kiswahili ambalo ni lugha ya Kiswahili kama somo. Na pia kwenye kidato cha tano na sita hali huwa hivyo hivyo. Somo la Kiswahili kama kawaida linaendelea kuwepo, lakini masomo mengine yote hufundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Hii inaenda mpaka chuo kikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo hiyo ni ufafanuzi tu kuhusiana na kipaumbele cha lugha hizi zote mbili kwa maana ya Kiingereza na Kiswahili.
Kama nilivyodokeza hapo awali katika utangulizi wangu ni kwamba huku Kenya tumesikia kwamba kuna mabadiliko ya sera ya lugha katika kiwango cha sekondari ya elimu ya Tanzania, kwamba Kiswahili ni kama kimepigwa marufuku. Tuelezee zaidi kuhusu sera hii mpya ambayo imetangazwa.
Asante sana. Shukrani. Nacheka kwa sababu niliona kwenye mitandao vyombo vingi vya habari vya Afrika Mashariki, ikimaanisha kwamba Kenya, Tanzania na pia na Tanzania, lakini pia niliona pia idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle waliandika pia kwamba Tanzania imekuja na mfumo mpya wa lugha, kwa maana ya kwamba kuipa kipaumbele lugha ya Kiingereza na nini. Lakini nimejaribu kufuatilia kwenye vyanzo mbalimbali, lakini sijapata ukweli. Sijajua kama ni vuguvugu au ni kitu ambacho kinapangwa, kipo mbioni kutekelezwa, lakini bado sijapata ushahidi sana kuhusiana na swala la lugha mpya, ama kwa maana ya sera mpya ya lugha ya mafunzo. Kwa maana ukiangalia habari yenyewe inasema kwamba lugha ya Kiswahili itatumika tena, kwa maana ya kwamba lugha ya Kiingereza itatumika. Sijapata uhakika sana kuhusiana na hili. Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia vyanzo vingi, sijapata chanzo ambacho kinanipa ushahidi kamili. Lakini kama hilo lipo, tusubiri tutaliona tu, na endapo litatokea, sidhani kama serikali itakuwa na nia ya kukididimiza Kiswahili, la hasha.
Iwapo sera hii mpya ipo kikweli, unadhani ni kitu kipi kilichochea kutungwa au kuasisiwa kwa sera hii mpya ya kukipa Kiingereza nguvu zaidi?
Endapo kama nilivyosema hapo awali, bado sijapata ushahidi. Endapo sera hii mpya iko mbioni kuja kutekelezwa, ni kitu gani ambacho kitakuwa kimechochea lugha hii ya Kiingereza kupewa kipaumbele kutumika? Niseme tu lugha ya Kiingereza ni lugha kama lugha nyingine, kama zilivyo lugha za Kichina, kilivyo lugha nyingine za Kireno na lugha asili na kadhalika. Lugha zote tunasema zina umuhimu. Kwa mfano, ukiangalia kwa upande wa shule za misingi hapa nchini Tanzania, zile za kibinafsi zinazomilikiwa na watu binafsi, zile ni shule ambazo huku kwetu tunaziita ni English medium, kwa sababu wazazi wengi wamepeleka watoto wao kule kwa sababu ya lugha ya Kiingereza. Na ninachokiona kikubwa ni kwamba ni kweli ulimwengu unabadilika na kuna mambo mengi ambayo sisi kama taifa pia tunapaswa kubadilika. Kwa hiyo lugha ya Kiingereza ina umuhimu wake na lugha ya Kiswahili ina umuhimu wake. Kwa hiyo kitu ambacho naona kilichochochea tu ni swala la umuhimu tu, kwa sababu mambo ni mengi yamebadilika. Nikupe mfano mmoja wa taifa kama China. China ni mojawapo kati ya mataifa ambayo ni makubwa ulimwenguni kwa sasa, na wamejitahidi sana kutumia lugha yao ya Kichina kwa muda mrefu. Lakini sasa hivi tunaona Wachina wamekuja na vyombo vyao vya habari, wanatangaza kwa lugha ya Kiingereza na pia wanazungumza Kichina. Hii ni swala tu la umuhimu kwamba imefika wakati kwamba kuna wakati sasa utazungumza na mtu hajui Kichina. Maanake lazima ujifunze lugha ya Kiingereza kama lugha ya ulimwengu, wenyewe wanaita global language. Kwa lazima ujifunze ili uweze kuwasiliana. Kwa mfano, mimi kama sijui lugha yako, kwa mfano Mwalimu Saidi na watu wengine wanaonisikiliza, lugha ya Kiingereza imekuwa ni kama ni lingua franca, ni lugha ambayo inatuunganisha kwa pamoja sasa. Wewe una lugha yako, labda unaongea Kiarabu lakini unajua Kiingereza. Mimi naongea Kiswahili, wewe hujui Kiswahili. Lakini kwa sababu wote tumesoma lugha ya Kiingereza, kinatuunganisha kwa pamoja. Kwa hiyo sidhani kama itakuwepo ina nia ya kukididimiza Kiswahili. Ni ule umuhimu tu na kuendana na wakati.
Hivi majuzi nilikuwa nikitizama mojawapo ya vipindi katika idhaa za huko kwenu Tanzania, na mmoja wa wakurugenzi akasema kwamba, nikidhania huyu ni wa shule ya msingi ambazo ni za English medium, akasema kwamba baadhi ya walimu hawamudu kufundisha masomo kwa lugha ya Kiingereza, masomo kama vile ya sayansi ama ya kijamii kwa shule ya Kiingereza. Na sasa swali linakuja hivi, walimu wa kiwango cha sekondari, je, uwezo wao wa kufundisha masomo mengine katika lugha ya Kiingereza ukoje? Na je, wanamudu kufundisha masomo hayo kwa lugha ya Kiingereza?
Asante. Swala la walimu wa masomo ya kemia, fizikia na jiografia, umeniuliza hapo kwamba je, wana uwezo wa kufundisha masomo haya kwa lugha ya Kiingereza? Ndio, wana uwezo mzuri kabisa, kwa sababu kama nilivyoeleza pale awali kwamba wanafunzi hao wanaotoka shule za msingi wanapoingia shule za sekondari, kwa maana ya shule za upili, kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, kidato cha tano na kidato cha sita na kuendelea, wanakutana na mabadiliko kidogo, kwa sababu shule ya msingi wamekuwa wakitumia lugha ya Kiswahili kwenye masomo yote isipokuwa somo la Kiingereza, lakini wanapofika shule ya sekondari wanakutana na masomo yanafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Walimu hawa wanayamudu haya masomo vizuri na wanafundisha vizuri kwa lugha ya Kiingereza na wanafunzi wanaelewa. Changamoto inakuwa tu ni kwa wanafunzi wamezoea lugha ya Kiswahili kwa muda takriban miaka 7 ambao walisoma shule ya msingi. Sasa wanafika shule za sekondari, wanakutana na lugha ya Kiingereza, isipokuwa tu wale ambao wametoka kwenye shule za English medium. Wale tayari unakuta wameshasoma masomo kama social studies, wameshasoma masomo kama science, kwa hiyo tayari wamesoma kwa Kiingereza. Lakini wanaotoka shule za serikali kidogo inakuwa ni changamoto kwao kujifunza. Kwa hiyo walimu hawa wana uwezo mkubwa sana wa kufundisha masomo haya na wana uwezo mzuri tu wa kutumia lugha ya Kiingereza kufundisha masomo haya. Kwa hiyo hakuna changamoto.
Kwa hiyo wanafanya tu vizuri, wala hakuna tatizo lolote kuhusiana na wao kumudu lugha ya Kiingereza. Wanaimudu vizuri katika kuwasilisha kile ambacho kipo katika masomo hayo.
Kuna baadhi ya watu husema kwamba mfumo wa elimu ya nchi ya Kenya ambao lugha ya Kiingereza ndiyo inatumika katika kufundishia katika viwango vyote vya elimu katika shule za msingi, shule za upili na hata vyuo vikuu. Mbinu hiyo ya Kiingereza kutumika katika viwango hivi vyote katika kufunzia masomo yote isipokuwa somo la Kiswahili pekee ni kama kuna ukoloni mambo leo, ni kama bado sisi wa Afrika hatujakubali kwamba tuna lugha yetu ambayo tunaweza tukaitumia katika maswala yote. Na hata huko Tanzania, angalia katika kiwango cha shule za sekondari, shule lugha ya kufundishia ni Kiingereza. Unazungumziaje swala hilo kwamba ni ukoloni mambo leo kwa mujibu wa watu hawa?
Mimi nianze kwa kukataa, nikanushe kabisa kwamba endapo sera hii itatekelezwa au ipo kama nilivyosema kule awali, bado sijapata udhibitisho. Endapo sera hii ipo ama itatekelezwa, mimi sidhani kama ni ukoloni mamboleo. Kama mwalimu nakataa kabisa. Nakataa kwa sababu ninachoamini kwamba lazima tukubaliane na mabadiliko. Na kukubaliana na mabadiliko haimaanishi kwamba kile ambacho kilikuwa ni cha kwako unakitupa. Kwa mfano, mimi na wewe tunaweza kuzungumza lugha nyingine mbali na lugha ya Kiswahili. Lakini hii haimaanishi kwamba lugha ya Kiswahili tumeiacha. Hapana. Sidhani kama ni ukoloni mamboleo. Hapana. Dunia inaenda kasi sana. Mabadiliko ni mengi kama nilivyosema hapo awali. Sasa itafika mahali kijana labda wa Kitanzania amepata kazi labda nchini Uingereza. Kule Uingereza watu wengi wanazungumza lugha ya Kiingereza na lugha nyingine. Kwa hiyo itampasa tu yeye kujifunza lugha ya Kiingereza au itampasa yeye kutumia lugha ya Kiingereza. Kuna fursa mbalimbali ambazo zinatokea, kuna maeneo mbalimbali tunakutana na watu, tunazungumza nao, lakini sasa lugha ni chombo cha mawasiliano. Utawezaje kuzungumza na huyo mtu? Kuna maendeleo ya sayansi na teknolojia. Na kama ukiangalia kwa mfano kwenye lugha ya Kiswahili, japo tumejitahidi sana kutafsiri baadhi ya maneno mengi, misamiati mingi kutoka katika lugha nyingine, lakini bado kuna wakati inafika kabisa lugha ya Kiswahili inakosa misamiati yake ya moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia kwenye masuala ya sayansi na teknolojia, kuna wakati inabidi tu tutumie lugha ya Kiingereza ili iweze kuwasilisha kile kitu ambacho tunataka kifike kwa wale watu wanaotaka kupata hizo taarifa. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni ukoloni mamboleo, mimi naita ni maendeleo. Lakini sasa tahadhari hii isipelekee lugha yetu adhimu, kwa sababu hili ni titi la mama. Limetunyonyesha kwa kipindi chote hicho. Isifike sasa wakati tunazikumbatia sana lugha nyingine na tunasahau lugha zetu. Kuna watu wengi sana nawapongeza, wanaenda kwenye mataifa mbalimbali, wanazungumza lugha nyingi, lakini wanaporudi Tanzania, wanaporudi Afrika, bado wanazungumza Kiswahili vizuri. Hata wangali wakiwa huko, bado wanazungumza Kiswahili vizuri. Kwa hiyo tuwe tayari kupokea mabadiliko, na sidhani kama haya mabadiliko ni mabaya kwa taifa letu la Tanzania, kwa sababu yatatusaidia pia na yatatuweka katika ramani ya dunia.
Naam, shukran sana Mwalimu Goodluck, na kwa ajili ya muda leo nadhani tutatamatishia kipindi chetu hapa. Labda kama una kauli ya mwisho kabla ya kuhitimisha kipindi chetu.
Niendelee kuwarai Waafrika wenzangu, Tanzania, Kenya na Afrika kwa ujumla, tuendelee kukienzi Kiswahili, tuendelee kuienzi lugha yetu adhimu ya Kiswahili kwa sababu ni mama aliyetulea, ni titi tulilonyonya wote. Kwa hiyo tusikiache Kiswahili, tukikuze Kiswahili, tukitukuze Kiswahili, licha ya uwepo wa lugha nyingine kama Kiingereza na lugha nyingine ambazo tumekuwa tukitumia na ni lazima tuzitumie kwa ajili ya mawasiliano. Kwa hiyo hiyo ndio rai yangu kubwa kabisa, na tunaona kabisa kwamba Kiswahili sasa kinakuwa na mataifa mengi sana Barani Afrika na Ulaya pia wamekuwa wakionyesha nia yao ya dhati kabisa ya kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo uwepo wa lugha za kigeni usipelekee sisi tukakididimiza Kiswahili. Nashukuru sana Mwalimu Saidi pamoja na wasikilizaji wanaonisikiliza hapo nchini Kenya pamoja na Afrika kwa ujumla pamoja na ulimwenguni kwa ujumla. Mimi nimalizie kwa kusema kwamba Kiswahili tukienzi, kwa sababu hilo ndilo titi la mama yetu na tumelinyonya kwa muda mrefu. Asanteni sana.
Naam, huyo amekuwa ni Mwalimu Goodluck kutoka nchini Tanzania ambaye tumekuwa tukijadiliana naye kuhusu mfumo wa elimu nchini Tanzania na kuhusu sera ya lugha nchini Tanzania na vile vile kuhusu madai kwamba kuna sera mpya ambayo inakipiga marufuku Kiswahili na mambo kama hayo. Kufikia hapo tunalikunja jamvi la leo. Usikose kutusikiliza Jumapili ijayo katika mitandao yetu ya Spotify, Anchor, Google Podcast na vile vile hata YouTube. Vile vile usisahau kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii kule Facebook, Instagram na Twitter, na hata wale wa TikTok niko huko pia, kote kote huko ni Saidi Hamisi. Natumai umejifunza mawili matatu. Kufikia hapo ninakuambia kwa heri.